Baada ya mchezo kumalizika kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Dodoma Jiji na mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Azam Football Club, na makocha kuonekana kwamba wanaitupia zaidi lawama safu ya waamuzi ambao wanakuwa wanachezesha michezo hiyo ya Simba Sport Club pamoja na timu ya Yanga Sport Club. Katika mchezo kati ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Ken Gold, imekuja kuonekana kwamba TFF hili ni mazoea ambayo wameyakataa na kusema kwamba endapo kocha yote yule atatolea maamuzi magumu wanaochezesha michezo hiyo, ikimaanisha kwamba marefari watafungiwa michezo mitatu pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 1 kama sehemu ya kuwalinda marefari ambao wanachezesha mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuzidi kutunza heshima yao na kuwaruhusu wacheze katika hali ya usalama na amani na utulivu. Hii imekuja baada ya mechi za wiki hapa kumalizika, ambapo mechi mojawapo ilikuwa ni mechi ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Dodoma Jiji, makocha kusema kwamba ile ilikuwa sio penalty, na mechi nyingine kusemekana kwamba katika mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Azam Football Club kuonekana kwamba kocha wa Azam Football Club alisema kwamba ile yalikuwa sio magoli, bali zile zote mbili zilikuwa ni offside. Hivyo basi TFF kwa kuliona hilo hapo wamesema kwamba hawatavumilia hali hii ambayo mpaka sasa hivi inakuwa inaendelea, kwa sababu pia yenyewe ukiangalia kamera za Azam TV pia nao hawaziamini kwa sababu hazijawekwa wala hazina uhalali katika kuthibitisha matukio hayo. Hivyo basi watamchukulia hatua kali mtu yoyote yule, ikimaanisha kwamba kocha yoyote yule wa timu ambaye ataongelea kuhusiana na waamuzi katika sehemu yoyote ile baada ya mchezo kumalizika. Hivyo basi kama makocha watakuwa na uchambua mchezo baada ya mchezo kuisha, wakiwa wanahojiwa na wachambuzi wa Azam TV, wanatakiwa wasiongelee waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, kama mdau wa soka unazungumziaje hili jambo hapa hivi? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.